Usiulize nacheka nini, manake ni siku ulimwengu ya furaha na hii ni Mitikasi Leo. YALIYOMO ni mji gani ulio na gharama ya juu zaidi ya kuishi katika eneo la Afrika Mashariki? Tunakufahamisha. Baadaye tunatupia jicho mgogoro wa mpaka unaoendelea baina ya Uganda na Rwanda, vizingiti vilivyoko na athari zake. Kisha huku ikisalia siku 9 kwa Uingereza kujiondoa kutoka muungano wa Ulaya, Ghana inajitayarisha vipi kukabiliana na athari kwa biashara? Moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya, natumai huna neno. Karibu kwa toleo la leo, alafu makinika. So dakta, hiki ni kipindi kinachochanganua taarifa za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa. Langu jina ni Lynace Mwashighadi. Unapokusudia kuhamia mji mwingine, labda kwa sababu za kibiashara au kikazi, unazingatia vigezo gani? Bila shaka gharama ya maisha katika mji huo. Sasa jarida la Economist limetoa orodha yake ya mwaka 2019 ya miji na gharama za maisha. Sasa Nairobi, Kenya ndiyo mji ulio na gharama ya juu zaidi ya maisha hapa Afrika Mashariki na Afrika nzima. Mji huu umepanda nafasi 13 na kufikia nambari 69 kati ya miji 107 iliyoorodheshwa. Sasa Lagos, Nigeria ndio mji ulio na gharama ya chini kabisa ya maisha barani Afrika na duniani. Unashikilia nafasi ya 6 katika orodha ya gharama ya chini. Singapore na Hong Kong na Paris zote zinashikilia nafasi ya kwanza kama miji iliyo na gharama ya juu zaidi ulimwenguni kote. Utafiti huu ulizingatia sasa bei ya chakula, vile vile vinywaji, mavazi, kodi ya nyumba, nauli, karo ya shule miongoni mwa vigezo vingine. Kama ilivyo ada, tulioshirikisha wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora. Hebu tuwasikize.
Bidhaa zangu sio za msingi. Kwa hivyo wakati gharama ya maisha inapanda juu, biashara yangu inaathirika vibaya. Kwa sababu wanunuzi wanaweka pesa, wanaelekeza pesa kwenye bidhaa ambazo ni za msingi. Lakini wakati gharama ya maisha iko chini, wanapata ile nafasi ya kuelekeza pesa fulani kwenye bidhaa ambazo sio za msingi. Na biashara kwa hivyo inanawiri.
Tunajumuika naye Balandina Kilama, mchumi kutoka Dar es Salaam, tujuze zaidi kuhusiana na suala hili. Shukran sana kwa kujumuika nasi moja kwa moja. Utuambie kauli yako kuhusu orodha ya gharama ya maisha, ni vigezo gani muhimu kuzingatia wakati unapoenda kukaa kwa mji, kufanya biashara au kuishi?
Asante sana. Cha kwanza kikubwa ni bei ya chakula, kwa sababu bila kula tunajua itakuwa vigumu wewe kuishi. Kwa hiyo iwapo unaweza kuhakikisha gharama ya chakula iko chini, hiyo itakuwa jambo la muhimu. Lakini huwezi ukasema wewe utaishi kwa kula tu, ni muhimu pia gharama za malazi. Na hapa simaanishi tu malazi kama kwenda kukaa kwenye hoteli, hiyo itakuwa kwa mtu ambaye anaenda kuishi sehemu muda mfupi. Lakini kama unaishi kwa muda mrefu, inamaanisha ungependa kuishi sehemu ambayo gharama yake iko chini. Na kikubwa zaidi, hii gharama, mfano kama mtu wa familia, ukisema unataka kuhamia mji mwingine, basi urahisi wa kupata huduma zote za msingi zinaweza vile vile vikapelekea gharama kuwa chini.
Sasa gharama ya maisha katika mji huathiri vipi biashara? Maanake ina athari kwa biashara, sio?
Sana sana sana. Kama ukisema unataka kuja kufungua kiwanda Dar es Salaam, alafu ukaja kujigundua kwamba kumbe mishahara ninayotaka kuwalipa wafanyakazi wangu inakuwa tofauti labda na Vietnam, na ukifanya tu utafiti wa haraka haraka unagundua kwamba kumbe kitu kikubwa ambacho nikimlipa mfanyakazi wangu ni kwa sababu anatakiwa aende kulipia maradhi, lakini kikubwa mshahara wake mkubwa unaenda kwenye chakula. Sasa ili wewe kumweka pale aendelee kufanya kazi na wewe, inamaanisha ni muhimu sana uhakikishe unamlipa vizuri. Sasa wewe kumlipa vizuri, wewe kama mtu ambaye umefungua kiwanda, inamaanisha anakuongezea gharama. Kwa hiyo iwapo zile gharama za msingi ziko chini, zitakusababishia wewe basi uweze kuendesha biashara yako kwa faida zaidi kuliko kwenda kwenye mji ambao gharama zake za vitu vya msingi ziko juu.
Kwa Kwa kiufupi zaidi, labda kwa wale ambao wana biashara katika miji ambayo iko ghali kidogo kujimudu katika gharama, waangazie nini ili kuhakikisha kwamba wanachuma na wanaweka faida?
Kikubwa basi ni kutumia malighafi ambazo wanaweza kupata pale kwa ufanisi. Mfano, huwezi ukasema unaenda tu Nairobi kwa sababu ya gharama. Kuna vitu vingine, labda miundombinu ndio imekuvutia. Ile miundombinu yenyewe ambayo inakuwezesha wewe kuweza kufanya biashara haraka inaweza ikawa ndo kivutio zaidi. Kwa hiyo kwa mji wowote ule, nafikiri watu wanaangalia masuala mengi na gharama hizi ndio zinakuwepo, lakini ni je, kama nafanya kazi napata ushirikiano mkubwa, napata wale watu ambao wanaweza kunifanyia kazi kwa haraka. Haya ndio mambo ambayo tunayazingatia zaidi.
Shukran sana daktari kwa maelezo hayo. Kwa sasa tupie macho taarifa zingine za habari zilizosheheni vichwa vya habari kwingineko. Bunge la Seneti nchini Nigeria limeidhinisha mapendekezo ya kuongeza kiwango cha chini cha mshahara kutoka dola 50 hadi dola 83. Waziri wa bajeti na mipango ya kitaifa nchini humo amesema kuwa serikali huenda ikalazimika kuongeza matozo ya kodi ili kumudu nyongeza hiyo. Kampuni ya Google imejitosa katika sekta ya michezo ya video na ile ya mitandao maarufu online gaming kwa kuzindua huduma ya kupokea michezo hiyo kupitia mitandao, huduma inayofahamika kama Stadia. Tofauti na michezo ya awali ya video, michezo yote ya Stadia itasambazwa mitandaoni na inatarajiwa kuanza rasmi mwakani. Kitengo cha utabiri wa hali ya hewa nchini Kenya kimetoa onyo kuwa kimbunga Idai kilichozikumba nchi za Zimbabwe, Msumbiji na Malawi huenda kikashuhudiwa katika baadhi ya maeneo ya Afrika Mashariki. Kimbunga hicho huenda kikashuhudiwa haswa wakati wa msimu wa mvua unaotarajiwa. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC. Tutakaangazia baadaye jinsi biashara nchini Ghana zinavyojiandaa kukabiliana na athari ya Brexit. Tukisonga mbele ni kwamba hatua ya kuafikia soko huru Afrika Mashariki imo hatarini kwa mara nyingine kufuatia mgogoro wa mpaka unaoendelea baina ya Uganda na Rwanda. Mgogoro huo wa mpaka unaingia siku yake 21 Jumatano tangu ulipoanza Februari mwaka huu. Lakini wakati mgogoro huo unapopamba moto, ni nani anayeumia? Kulingana na data za Benki ya Dunia mwaka 2017, Rwanda ilikuwa mshirika wa tatu mkuu wa kibiashara wa Uganda katika Afrika Mashariki baada ya Kenya na Sudan Kusini, ikichuma dola milioni 180 kutokana na bidhaa zilizosafirishwa nchini Rwanda. Kwa upande wake, Rwanda ilichuma dola milioni 10 pekee kutokana na usafirishaji wa bidhaa nchini Uganda. Kati ya lori 300 na 400 ya mizigo hutumia mpaka huo wa Gatuna. Nimezungumza naye Monday Akol ambaye ni mchambuzi wa masuala ya Jumuiya ya Afrika Mashariki akiwa Kampala, Uganda. Nilianza kwa kumuuliza ni nini ambacho hatujui kuhusiana na mgogoro huu.
Wameshindwa viongozi hao wawili wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni, wa Rwanda Paul Kagame, wameshindwa kuelewana kisiasa. Ndio maana unaona kwamba sasa yale yote tunayoona yakiingilia masuala ya biashara na kijamii ni kwa sababu ya siasa kuwa mbaya.
Tunajua kwamba Jumuiya ya Afrika Mashariki inajiandaa kuingilia kati mgogoro huo baina ya Kenya, kumradhi, baina ya Rwanda na Uganda baada ya Kenya kushindwa kuutatua. Mataifa wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wanaathirika vipi kuhusiana na mgogoro huu?
Wanaathirika sana kwa sababu Jumuiya ya Afrika Mashariki ni kama mwili wa binadamu. Ukiwa na mwili wako sehemu moja ikiugua, basi wewe mwenyewe hutahisi vizuri. Kwa hivyo tunaona kwamba masuala ya biashara, yaani unaona kwamba bidhaa kutoka Kenya Mombasa hupitia Uganda, Rwanda kuelekea DR Congo. Kwa hivyo unaona kwamba sasa hapo wafanyabiashara wanahesabu hasara kubwa sana kwa sababu ya mgogoro huu. Alafu isitoshe tunajua kwamba Kagame mwenyewe ndio mwenyekiti wa Rais Kagame ndio mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hivyo yeye mwenyewe akiwa kati ya mgogoro, ina maana kwamba atashindwa kutekeleza majukumu mengine, kwa sababu sasa hivi fikira zake ziko katika hali ya huu mgogoro ukoje na utaishaje.
Je, hiyo itahujumu juhudi za kuweza kuafikiwa soko huru katika Jumuiya ya Afrika Mashariki?
Ndiyo, kwa sababu unaona kwamba Kulingana na itifaki ya Jumuiya ya Afrika Mashariki au miswada mbalimbali, inaona kwamba lazima pawe na soko huru, yaani mtu awe na uhuru wa kwenda kuuza na kununua chochote kile anachotaka katika nchi yoyote mwanachama. Lakini sasa tukiona kwamba mipaka inaanza kufungwa, watu wengine wasiingie, wengine wasitoke, kwa hivyo inakuwa ni changamoto kubwa sana.
Kwa kifupi zaidi, Rwanda ni taifa ambalo halina bahari. Je, linaathirika vipi kutokana na mgogoro ulioanza wenyewe?
Linaathirika sana. Ninatoa mfano wa mwanamke akiwa katika jikoni akiwa anapika chakula, kuna moshi ndani, alafu akafunga mlango na madirisha, basi unaona kwamba ule moshi utamuumiza au ataathirika sana ule moshi. Kwa hivyo Rwanda kama nchi ambayo ni funge, haina bahari yoyote, inategemea bidhaa kutoka bandari ya Mombasa, ambapo bandari ya Mombasa njia pekee ndio njia ya Kampala, Uganda. Kwa hivyo tunasema kwamba wameathirika sana, na tunaomba kwamba swala hilo litatuliwe haraka iwezekanavyo ili watu wa Rwanda na Uganda waweze kufurahia maisha.
Sasa baadhi ya wafanyabiashara barani Afrika wana wasiwasi kutokana na kukosa uhakika kuhusu sheria zitakazosimamia biashara wakati Uingereza itakapokuwa ikijiondoa kwenye muungano wa Ulaya. Tuangazie athari ya Brexit kwenye biashara nchini Ghana.
Matunda haya yanamenywa na kupakiwa kwa ajili ya kuuzwa nchini Uingereza. Wateja wengi wa kampuni ya Blue Skies wanaishi nchini Uingereza. Wao husafirisha tani 100 ya matunda haya yenye thamani ya dola 135,000 kila mwezi. Ni mojawapo ya makampuni mengi nchini Ghana ambayo yana wasiwasi kuhusiana na Brexit, kwani wao huuza matunda yao katika soko la Muungano wa Ulaya kupitia Uingereza. Tayari wamepata hasara nyingi katika miaka miwili tangu kura ya kujiondoa Muungano wa Ulaya kupigwa.
Tulipoteza karibu asilimia 20 ya wigo wetu wa ununuzi. Ikiwa tutahamia sheria za shirika la biashara duniani zinazodhibiti kodi na viwango, basi kwa siku moja tunaweza kupoteza mamia ya maelfu ya pauni.
Kampuni ya Press Export ambayo huuza vyakula nchini Uingereza inapania kutumia fursa hii kutafuta makubaliano yoyote ya biashara yanayoweza kuwa nafuu zaidi kuliko za EU.
Pengine tutaweza kufanya mapatano moja kwa moja na wasambazaji wetu nchini Uingereza. Wakati huu tutafanya makubaliano ya moja kwa moja na wasambazaji bila kurejelea masharti ya EU.
Kwa upande mwingine, Brexit pia inaweza kufungua fursa kwa nchi za Afrika kwa ujumla.
Uingereza itakuja kwetu kujadili upya masharti mapya. Naamini kwamba ikiwa nchi za Afrika zitaweza kujumuika pamoja, tutakuwa na nguvu zaidi ya kuketi kwenye meza ya majadiliano ili kurekebisha baadhi ya maneno waliokuwa wanatupuja.
Na iwapo ilikupita, jarida la Exchange Tanzania linaripoti kuwa Kenya, Uganda na Tanzania zimefaidika pakubwa kutokana na ongezeko la apu za simu za rununu zilizo kwa lugha ya Kiswahili. Mwisho mwa Mitikasi, mie ni Lynace Mwashighadi. Kesho.